Yes, anaitwa Clatous Chota Chama. Wengine humwita Mwamba wa Lusaka. Wapo wengine pia humwita Triple C. Mimi ninamuita Chujio. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kulainisha mipira migumu, kuifanya iwe laini na kuwapasia wenzake, kuwarahisishia kazi na hatimaye kuinufaisha klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba aka Mnyama. Yeye ni miongoni mwa viungo ushambuliaji wa Simba. Yeye ni miongoni mwa wachezaji nyota, ni linchpin, ni mhimili katika kuiwezesha Simba kupata mafanikio karibu katika kila mechi, pindi anapokuwa katika hali yake njema kiafya na pindi mwalimu anapompanga, basi Chama huwa hawaangushi wana Simba. Ndio, kama asipofunga basi atatoa pasi saidizi ya bao. Kama asipotoa pasi saidizi ya bao basi atatoa pasi kabla pasi saidizi ya bao. Na asipofanya yote hayo, Chama huweza kufunga kwa free kick. Chama asipofanya hivyo basi hufanya kuna mikimbio tunaita dummy run, mikimbio ya uongo, kwa maana kwamba anadanganya kama anafuata mpira, lakini anatoa fursa kwa wenzake waupate mpira huo na kuwadhuru wapinzani. Huyu ndiye Clatous Chota Chama aka Chujio. Ndio. Channel yako hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Mwasilishaji wake leo hii nikiwa ni mimi Ramadhan Mbwaduke almaarufu kama mzee wa data. Wacha tuzungumze mawili matatu kuhusiana na huyu mwamba huyu wa Lusaka Clatous Chota Chama, hususan tukitambua kwamba yamebaki masaa machache kabla ya kuchezwa kwa mechi iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu sana, mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya watani wa jadi hawa Simba wanaokaribisha Yanga kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Bonge la mechi, Simba ikiongozwa na mwalimu Robertinho Brazil, Yanga ikiongozwa na mwalimu Argentina Miguel Gamondi. Simba ikiwa na wachezaji bora sana akiwemo huyu Clatous Chota Chama, Yanga pia ikiwa na wachezaji nyota kadhaa akiwamo Stephane Aziz Ki. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri, maana yamebaki masaa machache kabla ya kuchezwa kwa mechi hiyo. Lakini tunapozungumzia Clatous Chota Chama, kwa kukumbusha tu ni kwamba hapa tunazungumzia miongoni mwa viungo watatu wa ushambuliaji ambao mwalimu Robertinho hupenda kuwapanga. Ndio, kwa sababu katika mpangilio wake mwalimu Robertinho hupenda kupanga kama ifuatavyo. Baada ya golikipa ambaye anaweza kawa Ali Salim, anaweza kawa yeyote atakayempanga Ayubu Lakred au Hussein Abel au atakayeona yeye mwalimu Robertinho kwamba anafaa kucheza mechi ya dabi. Lakini mara nyingi katika mechi muhimu kama hii dhidi ya Yanga hupenda kumpanga Shomari Kapombe namba 2, nambari 3 Mohamed Hussein Tshabalala, katikati huwa ni Enoch Inonga Baka, Che Malone Fondoh, mchezaji wa kimataifa kutoka Cameroon, MVP katika ligi kuu ya Cameroon msimu uliopita. Halafu katika viungo wawili ukabaji kwa mfumo wa 4-2-3-1, hapa hupenda kumpanga Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Sadio Kanouté au Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Mzamiru Yassin. Lakini katika viungo watatu wa ushambuliaji hupenda kumpanga huku kulia Kibu Dennis Prosper, hapa katikati hupenda kumpanga Saido Ntibazonkiza, halafu kushoto ndipo namkuta huyu mwamba huyu kutoka Lusaka. Yes, ingawa kwao ni Ndola, anaitwa mwamba wa Lusaka, wakati kwao ni maeneo ya Ndola kule nchini Zambia. Clatous Chota Chama. Halafu mshambuliaji kinara hapa huwa Jean Baleke au John Bocco au yeyote kadri mwalimu Robertinho atakavyoona inafaa, lakini mara nyingi huanza Jean Baleke kutokana na uwezo wake mkubwa alioonyesha hivi karibuni katika upachikaji mabao. Yes, yeye ni kinara wa mabao katika ligi kuu mpaka sasa akiwa na mabao 6 sawa na Stephane Aziz Ki wa Yanga. Sasa iko vipi? Chama anaonekana akitokea hapa, lakini katika kiuchezaji huonekana sio tu maeneo ya kushoto ambako huongeza mapana ya uwanja au kuingia katika hii tunasema half spaces, kucut in na kupiga kwa guu lake la kulia ambalo ndilo lenye nguvu, lakini pia Chama hucheza pia hapa nyuma ya mshambuliaji kinara maeneo haya, lakini Chama wakati mwingine huonekana maeneo haya. Ndiyo, kwa lugha nyingine Chama maeneo yote haya huonekana, na wakati mwingine anashuka hadi chini katika kusaidia kazi ya ulinzi, kazi pale ambapo anakuwa defensive badala ya kuwa offensive, pale penye transition, kwenye kubadilika kutoka kushambulia kwenda kuzuia, basi Chama hufanya wajibu huo kwa kurudi nyuma, kuongeza idadi ya viungo wa kuzuia, lakini wakati mwingine hurudi nyuma zaidi. Huyu ndiye Clatous Chota Chama. Mpaka sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba ndio timu pekee imecheza mechi 6, imeshinda zote. Ndio timu pekee yenye matokeo ya 100% ya ushindi. Simba ina mabao 16, Simba imeruhusu mabao 5. Simba kwa lugha nyingine hivi sasa na pointi 18, iko nafasi ya tatu baada ya Azam yenye pointi 19, Yanga yenye pointi 18, Simba pia ina pointi 18. Lakini Yanga wamecheza mechi nyingi zaidi ambazo ni 7, Azam wamecheza mechi nyingi zaidi ambazo ni zaidi ya 7. Sasa Clatous Chota Chama mpaka dakika hii katika mechi 6 alizocheza Simba ambazo kimehesabu utaona hapo ni dakika 540 kwa sababu 90 Mara sita ni dakika 540. Chama amecheza dakika 489. Kwa lugha nyingine, katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2023-24, Chama kiwango chake cha uvujaji jasho uwanjani kwa dakika alizocheza ni takriban asilimia 91, kwa sababu dakika 489 alizocheza chini dakika 540, dakika alizocheza zote Simba kwa mechi sita, zidisha mara 100 utapata hii asilimia 91. Chama katika dakika hizo 489 alizocheza amepiga mashuti sita. Katika mashuti sita aliyopiga Chama, matatu yamelenga lango, sawa sawa tuseme shooting accuracy ya asilimia 50. Yes, kwa sababu nusu ya mashuti aliyopiga yamelenga lango, na katika mashuti hayo matatu amepachika mabao mawili. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba shooting accuracy yake ni 1/3, ni asilimia 33.3333, kwa sababu mashuti mawili yaliyokuwa yamepigwa kati ya matatu ya kulenga lango yamekuwa mabao. Maana yake not shooting accuracy, namaanisha conversion rate, uwezo wake kubadilisha nafasi kuwa mabao ni asilimia 33.333, around asilimia 33. Lakini pia ametoa pasi saidizi ya bao moja, maana yake amechangia mabao matatu kati ya mabao 16 ambayo Simba amefunga. Haya ni mabao moja kwa moja. Lakini hiyo haitoshi, Chama ameshatoa kuna kitu tunaita pre-assist, yani pasi kabla ya pasi saidizi ya bao. Kwa mfano, katika bao mojawapo ambalo amefunga Baleke, Chama alimpatia pasi Mzamiru Yasin, Mzamiru Yasin akapiga kati akafunga John Bocco, not Baleke, John Bocco. Ilikuwa ni pasi saidizi kabla ya pasi kabla ya pasi saidizi ya bao, tunasema pre-assist. Hizi kwa ujumla katika ligi kuu msimu huu ameshafanya mara moja, lakini Chama tayari ameshafanya kuna kitu tunaita damera ambayo ilisababisha bao, ni katika mechi dhidi ya Mtibwa. Yes, kuna mpira aliupata baada ya kupasiana na Kibu Dennis Prosper. Alipasia Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis Prosper akiwa upande wa kulia akadesh kama akapiga break, akawafungisha break walinzi wa Mtibwa, lakini baadaye akapiga inswing, yani cross ambazo zinaingia kwa ndani kuelekea lango la Mtibwa. Alipopiga mpira huo, Chama akaonekana kama anataka ufuate, akaupisha, akijua kabisa nyuma yake kuna Baleke, nyuma yake kuna Onana, yeyote anaweza akafunga vizuri tu. Sasa mabeki wa Mtibwa wakawa wanahangaika kifikra na Chama. Chama akaukwepa huo mpira. Ile ndio tunaita damera, mikimbio ya uongo, kwa sababu matokeo yake kuwachota kule kifikra na kimwili kwa kumwangalia yeye. Baleke akafunga bao kirahisi kwa tap in tunasema, yani ya kuegesha mguu kufunga. Sasa huu ni mchango mwingine ambao hauhusishi miguso ya mpira, bali mikimbio ya uongo dhidi ya wapinzani, kuwadanganya wapinzani, kuwa deceive, tunaita dameran. Kwa lugha nyingine, amechangia bao kwa dameran moja, kwa pre assist moja, mawili, alafu kwa assist moja, tatu, alafu mabao mawili amefunga mwenyewe, jumla mabao matano kati ya mabao 16 waliofunga Simba. Huyo ndiye Clatous Chota Chama. Na hili analofanya kwa Chama sio geni sana, kwa sababu msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara Chama alikuwa ndiye kinara wa kutoa pasi saidizi za mabao. Alitoa pasi 14 ligi nzima, yeye ndo alikuwa top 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 top, akifuatiwa na Saido Ntibazonkiza aliyemaliza na pasi saidizi za mabao 12, sita akiwa Geita Gold, sita akiwa Simba baada ya kusajiliwa wakati wa dirisha dogo. Lakini Chama msimu uliopita alifunga mabao 4, assist hizo 14, lakini alitoa pre assist na mikimbio ya uongo Dameran na kupiga mashuti ya kugonga mwamba na kurudi kufunga wengine 14 kwa ujumla. Kwa hiyo 14 pre assist, 14 assist, jumla 28 na mabao yake 4, jumla mabao 32 alichangia kati ya mabao 75 aliyofunga Simba msimu uliopita. Yeye akicheza mechi 22 kati ya zile 30 za ligi kuu. Katika michezo 22 alicheza Chama dakika 1883. Na sasa msimu huu ameanza kwa kishindo kama ninavyosema. Mgongoni namba 17 itakuwa vipi? Ni suala sasa la mashabiki wa Simba na wafuasi, wanachama, management ya Simba na kila mmoja anitakia mema Simba, basi kumwombea heri kiungo huyu Clatous Chota Chama aamke vizuri, apokee vyema maelekezo ya kiufundi kutoka kwa mwalimu wake Robertinho na hatimaye kuwapa manufaa Simba, kwa sababu akiwa fiti Chama ambaye hushambulia katika maeneo haya aliyotoka kuyasema tofauti tofauti, akishirikiana na wenzake kina Chama akiwa maeneo hayo katikati akiwepo Saido Ntibazonkiza, huku akiwepo Kibu Dennis Prosper, alafu mshambuliaji kinara Baleke akishirikiana na wengine kina Fabrice Luamba Ngoma, kina Shabalala, kina Kapombe na mabeki wao wakati kupanda, Chama anaweza kaisaidia sana Simba kwa sababu ya sifa nilizozisema. Mzuri sana katika kudribble mpira, kupiga chenga na kupiga mashuti yenye shabaha. Ndio maana amepiga mashuti 6, matatu yamelenga lango ambayo ni asilimia 50. Vipi kuhusu walinzi wa Yanga?
Kwa Yanga wao mashabiki wao wamuombee vyema, wawaombee vizuri walinzi wao kina Bakari Nondo Mwamnyeto, kina Ibra Bacca, akina Dickson Job, kina Kouassi Attohoula Yao, akina Lomalisa Mutambala wawe fiti, pamoja na viungo wao Khalid Aucho, Dr. Mudathir Abbas au Zawadi Mauya, yeyote atakayepangwa kuhakikisha kwamba wanamdhibiti huyu Clatous Chota Chama nambari 17 mgongoni, ambaye hatabiriki, wakati mwingine anakuwa hapa, wakati mwingine anakuwa hapa, wakati mwingine anakuwa hapa, alimradi tu asiwaletee madhara kwa sababu ya zile takwimu ambazo nimeshazisema. Lakini all in all, kwa wale tukabahatika kwenda uwanja wa Mkapa kushuhudia mechi hii, basi watafaidi sana, na hususan waangalie mahala alipo Clatous Chota Chama mgongoni namba 17, guu lake lenye nguvu la kulia, kwa sababu walinzi wa Yanga atapohangaika kumdhibiti itakuwa ni burudani, lakini na yeye atapohangaika katika kuwapita walinzi wa Yanga itakuwa ni burudani nyingine. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye ni miongoni mwa kinogesho cha mechi ya dabi ya Kariakoo, miongoni mwa dabi tano bora barani Afrika, miongoni mwa mechi za kuvutia mno katika Ligi Kuu Tanzania Bara na zinaitangaza Ligi Kuu ya NBC. Usikose kufuatilia pia matangazo mubashara ya kupitia Azam Media, kupitia chaneli yake ya Azam Sports HD1, ambako miongoni mwa wachambuzi katika mechi hii, pindi Mwenyezi Mungu akijalia kheri, afya, basi na mimi Ramadhani Mbwaduke nitakuwepo na legendari Amri Kiemba pamoja na hosti wetu ambaye ni Patrick Nyembela Funde. Kwa nini ukose kutazama matangazo mubashara ya Azam kupitia muonekano angavu wa picha zake? Lakini kama upo karibu na uwanja, kwa nini usiende uwanjani ukapata burudani tosha ya dabi hii ya ukweli, zikiwa zinakutanisha timu mbili? Simba miongoni mwa timu 10 bora barani Afrika kwa viwango vya CAF vya misimu mitano ambayo ndio kipimo chake, Simba ni ya 7, lakini Yanga ikiwa ni miongoni mwa timu 10 bora zinazowania kuwa timu bora kwa msimu uliopita 2022-23 kwa mujibu wa CAF, tuzo ambazo zitatolewa kule Marrakech nchini Morocco Desemba 11 mwaka huu. Itakuwa vipi? Ni bonge la mechi, usikose. Endelea kuunga mkono chaneli hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level.